He, jamani mambo vipi? Habarini na majukumu, poleni na pilikapilika zote. Sasa hapa leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba, kama ilivyo kawaida yetu, tuelekezane kidogo hatua za kufuata kabla ya kuanza ujenzi. Kwa uchache, zipo ambazo nishazielekeza, lakini leo napenda niongezee vingine au nikumbushie baadhi ya hatua nyingine. Mada yangu inasema hivi, au somo langu la leo linasema hivi: hatua za kufuata ujenzi kabla ya kuanza. Hatua za kufuata kabla ya kuanza ujenzi. Hatua za kufuata kabla ya kuanza ujenzi. Haya, naanza sasa kukuelekeza, nisikize kwa makini. Kabla ya kufanya chochote, kwanza unatakiwa ukutane na mchora ramani, umwambie nyumba unayoitaka, yaani nyumba ya moyoni mwako, nyumba ya ndoto zako, nyumba unayoipenda. Kisha umweleze vianzio vya kipato chako na vile unapata pesa, alafu yeye sasa ndiye atajua wewe uko katika level ya kuwa na nyumba ya aina gani. Kwani unaweza sema wataka kajumba kadogo, kumbe kutokana na income yako una uwezo wa kujenga nyumba fulani kubwa kubwa kidogo, ila uoga na kutokujua ndivyo vinavyokusumbua. Hilo nimekutana na wengi kweli. Mtu anakuta kabisa ana uwezo wa kujenga nyumba yenye unafuu kidogo, lakini analazimika kujenga kadogo kutokana na uoga wake, akihofia hataweza. Jambo jingine, kama kweli umetia nia ya kujenga na una income, basi una uwezo wa kujenga nyumba yoyote ile, mradi tu uzingatie haya. Zingatia haya nayokwambia. Anza kabisa, usijenge kwa pupa na wala usisubiri eti hadi uwe sijui na milioni 3 au 4 ndio uende site. Hapana. Ukiwa na 200,000 tu ni kubwa mno kufanya kitu site. Hivyo jifunze kuijenga hiyo nyumba kwa pesa ndogo ndogo za mara kwa mara, kwani kukusanya pesa hadi ifike milioni ndio uipeleke site, hiyo ni ngumu mno. Jenga kwa pesa yoyote ulionayo muda, yani ulionayo kwa muda huo. Ianzie 200,000 na kuendelea, ingawa hata 100,000 inafaa, kwani utapata lori mbili, utapata lori tu la mchanga au hata matofali 100. Tayari hapo nakuwa umeshapunguza. Yaani ukipata ile trip ya mchanga, ukipata na tofali, au kama sio mchanga basi unaweza kununua hata kama ni tofali za block kwa bei ya saizi ya shilingi 1000 moja, tofali la inchi 5, basi tayari pale una tofali 100. Tayari umeshapunguza gepu kwenye hatua yako ya ujenzi. Jambo jingine, jenga tabia ya kuwa na subra. Yaani wewe jenga nyumba yako taratibu taratibu kulingana na vile unavyopata pesa. Hata kama itachukua muda mrefu, usiogope, muhimu upate nyumba unayoitamani, nyumba unayoipenda. Yaani nenda nao mdogo mdogo kutokana na kipato chako cha pesa. Usikurupuke mwisho wa siku utajikuta unaingia kwenye madeni kwenye nini, alafu mwisho wa siku wanakuja kuuza na hiyo nyumba. Kwa hiyo unakamilisha nyumba alafu wenzio wanaiuza. Kwa hiyo ni mbaya. Jambo nyingine, uanze kumwomba na Mungu sasa. Hapa Mungu asisahauliki kutokana na imani yako. Anza kumwomba Mungu kila siku, yani umuombe kwa dhati ya moyo kabisa kulingana na imani yako. Mwambie Mungu na kuamini na hutoniacha katika hili, na umaanishe kweli kweli. Hata kwenye Mungu naye anahusika hapa. Lingine, punguza matumizi yasiyo ya lazima na nguvu yote ipeleke site, na huo ndio muda mwafaka wa kushirikiana na familia yako, yaani ni mke au kama, yani kama we ni mme basi shirikiana na mme, kama we ni mme shirikiana na mke, pia na wanao, kwa sababu kuna shughuli nyingine zitahitajika utumie pesa, ila mnaweza mkaenda wenyewe na familia mkaifanya hiyo kazi na mkaendelea na shughuli nyingine kama vile za usafi wa mazingira. Jambo jingine, epuka kujilinganisha na mtu mwingine. Wakati unaanza kujenga, wewe jenga nyumba yako utakayoishi wewe, na usiangalie nani kajenga nini. Wewe sikiliza ushauri wa mtaalamu wako, tusikilize mtu asiye mtaalamu. Usimsikilize mtu asiye mtaalamu. Hii wengi sana inawaponza kuangalia mtu fulani amejenga hivi, Sasa mimi nataka nikomeshe. Sasa unasema ukomeshe, unajikomesha. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Jenga kutokana na uwezo wako na kipato chako na nyumba ambayo unaweza kuimudu. Usihangaike kujenga nyumba kubwa wakati uwezo hauna. Jambo jingine, uwe na uvumilivu katika gumu lolote. Hii changamoto safari ya ujenzi inapoanza huwa kuna magumu yanayojitokeza. Kwa hiyo uwe na uvumilivu katika magumu yoyote yanayokuwa utakalo kumbana nayo, yote unayokuwa unakutana nayo. Ukiwa katika ujenzi, na ujipe moyo kuwa magumu yote haya, lakini siku ya mwisho nitakuwa na nyumba yangu. Yaani licha hakuna pambana na magumu, lakini uhakikishe kuna siku utakamilisha na utakuwa na nyumba yako uipendao. Kisha kwanza jipige kifuani, furahia moyoni mwako. Sema mimi ni jembe. Haya, anza kujikubali sasa hivi. Kama ni mwanamke jikubali pia, ujipige. Hata kama ni mwanaume jikubali, na hata kama ni familia, wote kwa ujumla inatakiwa mjipongeze. Yaani baba, mama na watoto, mke, mme na watoto wenu, inatakiwa muweze kujipongeza kwa hiyo hatua mtakayokuwa mmefikia. Maana swala la ujenzi sio lele mama. Hey. Okay, nimalizie sasa na jambo moja la mwisho. Nyumba utakayojenga hakikisha iwe madhubuti. Hakikisha iwe imara, hakikisha iwe ina viwango. Iwe madhubuti na yenye viwango vyote. Usijenge kajumba kadogo, bali jenga nyumba unayotamani, kisha iliye timing namna ya kujenga. Usiogope kujenga, ni vitu vya kawaida mno. Muhimu ni kukomaa, ni kupambana, ni kujituma tu, na utapata nyumba nzuri tu. Kwa hilo lazima uliangalie pia, lazima upambane, lazima uweze kukabiliana nalo, kwa kuwa hamna namna. Ninachohakikisha ni kupambana, kujituma. Pale inapotakiwa ushindwe kujituma au kupambana ni wapi? Maana huwezi kupambana muda wote, kuna wakati utashindwa. Ukikosa kazi huwezi kujituma kwa sababu huna kazi. Lakini ukiwa kabisa kazi ipo, basi pambana kweli kweli kwa kutumia ile kazi, uhakikishe unatimiza malengo yake. Asante kwa kunisikiliza. Nakaribisha tena katika video zaidi na zaidi ili tuweze kuendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na ujenzi. Pia usiweze kusahau, ninachora ramani za nyumba aina zote. Mawasiliano yangu hayo hapo unayoyaona. Ninachora ramani za nyumba aina zote, ziwe ghorofa au za kawaida. Sio hivyo tu, naweza kukuchorea nyumba, ramani ya nyumba pia. Ukipendezewa nikujengee, nitakujengea pia. Kwa maana nafanya kazi ya kuchora ramani, najenga hadi finishing zote mpaka wewe unahamia, unanikabidhi uwanja na kukabidhi funguo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika elimu zaidi na zaidi. Shukrani.